Waziri wa TAMISEMI na mbunge wa Rufiji Mohamed Mchengerwa amepokea msaada wa zaidi ya tani 10 za vyakula sambamba na mitungi 200 ya gesi ya Oryx na majiko 100 vilivyotolewa na kwa ushirikiano wa kampuni ya Oryx Gas Tanzania na kampuni ya ASAS Diaries, ikiwa ni sehemu ya faraja kwa watu waliokumbwa na mafuriko wilayani Rufiji. Misaada hiyo inayotarajiwa kugawanywa kwa waathirika wanaoishi kwenye kambi zilizoratibiwa na serikali ina thamani ya zaidi ya shilingi milioni 75.
Tumetoa tani 10 za mchele, maziwa pamoja mafuta ya kupikia pamoja na unga na nishati ya kupikia kwa maana ya mitungi ya gesi. Tumetoa mitungi ya gesi mikubwa 100 pamoja na majiko, lakini pia tumetoa mitungi ya gesi midogo ili iweze kwenda kusaidia kwenye kaya pamoja na kambi mbalimbali ambazo sasa hivi zinahudumia wenzetu ambao wameathirika na mafuriko.
Mwaka huu mafuriko yamekuwa makubwa kupita kiasi. Tunayafananisha mafuriko ya mwaka huu kama mafuriko yaliyowahi kutokea miaka ya 72 na miaka ya 74. Leo tumeshuhudia shehena ya vyakula ambayo imetolewa na ndugu zetu wa Asas pamoja na ndugu zetu wa Oryx. Oryx wametoa mitungi pamoja na majiko ambayo wananchi wa Rufiji hasa walio makambini watakwenda kutumia. Lakini pia Oryx kwa kushirikiana na Asas wametoa vyakula ambavyo vyakula hivi vitakwenda kutolewa kwa wananchi wote walio makambini ambao wanahifadhiwa na wanahudumiwa na serikali kwa wakati huu. Na nimchukue fursa hii pia kumshukuru Mheshimiwa Rais, yeye tayari amekwisha elekeza utolewaji wa shehena ya vyakula pia, mchele, maharage pamoja na unga pamoja na vyakula vingine ambavyo Mheshimiwa Rais ameelekeza vinakuja kule Rufiji kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wa Rufiji ambao wamekumbwa na maafa ya mafuriko yaliyotokea kwa mwaka huu. Niendelee kuwasihi wadau Watanzania wa Rufiji, lakini Watanzania wote kwa ujumla katika maeneo yao, wale wenye nafasi ambao wanaona wanataka kutoa kwa ajili ya ndugu zao, tunawakaribisha Rufiji.